Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kessy ametoa wito kwa wananchi wa wilaya hiyo kuacha kupanda miti maeneo ya kupanda mazao ya chakula ili kuondokana na tishio la kukumbwa na njaa. Tuungane na mwanahabari wetu Christopher Philemon kwa taarifa zaidi.
Wilaya ya Makete ni kati ya wilaya zinazopanda mazao ya misitu na kufanya wilaya hiyo kusifika kuwa na baridi na mvua za kutosha. Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kessy anasema kuwa kutokana na upandaji wa miti huo unatishia kilimo cha mazao ya chakula.
Wasione kwamba tunafanya haya mazuio au tunawakataza kupanda hii miti ya kigeni ya biashara ya mbao kwamba tunaangusha uchumi wao. Kuna uchumi mkubwa ambao uko mbele ambao utakuwa na tija zaidi kwa haya mazao tunayohimiza wao kupanda kuliko kupanda miti ambao kuja kukomaa ndani ya miaka 15 ndio unaweza ukapata mbao ambayo imekomaa na inauzika vizuri. Sasa kipindi chote cha miaka 15, je, angekuwa amejikita kupanda viazi, amevuna mara ngapi? Amepata kiasi gani cha fedha?
Upandaji wa miti katika wilaya hiyo unafanywa na wageni ambao wanapanda miti hiyo kwa lengo la kupasua mbao.
Sisi tofauti na wenzetu pengine katika miji mikubwa, wenzetu wakati wanakuwa na bomoa bomoa ya majengo, sisi tunakuwa na bomoa bomoa ya miti. Na hili tumekwisha waambia wananchi wetu kupitia mkuu wetu wa wilaya kwamba katika maeneo yote ambayo ni vyanzo vya maji, pia maeneo ya uzalishaji mazao ya chakula, miti itabidi iondolewe.
Baadhi ya wananchi wa kata Iwawa wilayani Makete wakiongea na TBC wameunga mkono viongozi wao kuanzisha kampeni ya kukata miti maeneo ya kupanda mazao ya chakula na kwenye vyanzo vya maji.
Kimsingi maeneo ambayo yako jirani na mashamba kwa kweli sio vizuri kuliko maeneo ambayo yako mbali, na mashamba hayo ni sio vizuri kwamba kukata, lakini ambayo yako jirani na mashamba ni vizuri yangeondoka, kwa sababu yule ambaye hali ya chini mwenye shamba hawezi kupanda miti akasubiria miaka 10, ila yule wa hali ya juu atasubiri miaka 10 kwa sababu yeye uwezekano wa kupata hela upo.
Christopher Philemon, TBC, Makete.